Watu wanakula kwa sababu kipindi kilichopita niliongelea habari za kisinia. Mimi sihitaji kuharibu furaha ya mtu, lakini kama nilivyosema, usijidanganye pia, kwa maana ukijiambia ukweli kwa kuuma lakini ukauelewa itakuwa ni vizuri, kwa sababu utakuwa umepona na umeleta maana. Kwa sababu naomba wote ni mashahidi wasikilizaji, akiumwa mtu mmoja kwenye familia ni familia nzima inaumwa, kuanzia anayempeleka hospitali, ule muda ambao wanakaa hospitali, muda wa kwenda kukaa foleni na ule muda wa kuchukua namba. Lakini bado gharama ni kubwa ya matibabu, ambapo tungeweza kuepuka yote haya kwa kujali tu kwamba mimi bwana nitakuwa nakula mboga, nitakuwa nakula chakula hiki, nitakuwa nakula chakula kile.
Kwa hiyo utaratibu mzuri ni ule kwamba maybe unakula majani, unakula shina, unakula na mizizi.
Haswa huwezi kula chakula ambacho natamani kutaja, lakini naomba nisitaje kwa sababu nikitaja nitakutana na watu mlangoni. Sitaji, lakini najua mnajua vile vitu vyetu vile ambavyo vinakuwaga na kuna layers kama tatu hivi kama ngapi vile, umeona eh? Vile huwezi kujua ni shina au ni nini kimetokea kile kitu. Kula chakula ambacho unakijua, yaani ni haki yako, kwa sababu ni mwili wako. Kama ambavyo wewe umezoea gari yako kuweka oili ya Total, siku ukiweka oili nyingine na ukasikia kwamba gari haichanganyi, ni wewe mwenyewe si ndio umeweka? Kwa hiyo unaposema kwamba mimi bwana mimi nakula bwana kama kufa kufa, watu tunakasirishana. Tunapenda watu tuhudumiane, tupeane elimu, lakini kutokujali kwetu kuna kutufikirisha sana. Kuna mtu anakuambia sasa wewe unaniambia mimi nisile kila kitu. Sasa unamuuliza usile kila kitu kwani mimi sili? Wewe hivyo unavyokula wewe umezoea. Sasa unajiuliza wewe umezoea, mimi nimezoeaje wewe unashindwaje? Lakini kama ambavyo mimi nimezoea kula hivi nikawa mzima, ndio vile vile na wewe zoea maumivu ili uendelee kufurahisha mdomo. Huo ndio ukweli. Hakuna namna ambavyo utakuwa salama kama utaacha kufuata kanuni ya asili, kama utaacha kufuata taratibu na kanuni za uumbwaji wako. Hakuna kitu ambacho kipo hapo kwa bahati mbaya, na kila kiumbe kimeumbwa na vyakula vyake sahihi. Tunapoona tunaumwa, ujue kabisa kuna mahali umemisbehave, kuna mahali umekula chakula ambacho sio, kuna mahali umetumia kifaa sio, kuna mahali umejipa matibabu sio, kuna mahali umewaza mawazo sio, mwisho wa siku kuna mahali umefanya kitu sio.
Kwa hiyo vyote hivyo kwa pamoja vikiunganishwa vinapelekea kinga yako ya mwili kushuka, na ikishashuka magonjwa yanaanza.
Kinga ya mwili kushuka.
Leo ugonjwa huu, kesho na ugonjwa huu, inakuwa safari endelevu.
Inakuwa safari endelevu kwa sababu sisi tumeamua kujiachia miili yetu. Nimesema mwili ni chombo chako, mwili wako ni chombo chako. Mimi nikiamua kukabidhi wewe mtangazaji hapa kwamba mwili wangu uangalie wewe, sio mimi ni uangalie, ndo hapa ambapo unaona mtu anaambiwa kwamba utatumia dawa maisha yako yote. Na akiwa anajua yeye mwenyewe anakwambia kabisa hizi dawa yani tangia nianze kutumia zinanipa ABCD. Lakini ukimwambia fanya 1 2 3 cha asili, rudi kwenye njia yako, utajishangaa hilo tatizo limeisha, hayo yote unayosikia yameisha. Utasikia hivi ile lakini unanihakikishia ni kweli. Kwa hiyo unajikuta unashindwa umhakikishieje mtu, kwa sababu mtu anataka udhibitisho. Na udhibitisho lazima afanye. Siwezi kufanya mimi afu ukapata matokeo wewe.
Kila mtu ana udhibiti.
Wajibu
Ni wajibu wako, afya yako ni wajibu wako, ni mwili wako.
ni chombo chako wewe, sio mwili. Wewe ule ni mwili wako. Yaani hiyo kitu watu wakiweza kuitafakari na kuijua, tutatoka hapo. Huwezi kuona kwamba wewe umeumbwa na kuna hii ambapo nadhani tutoke hapo. Hii watu tunaambiwa kwamba ukifikisha umri ya kuanzia 40, 50, sijui 60 wewe ni mstaafu. Naomba niwatie moyo wazee wangu wastaafu. Nyie hamjastaafu popote. Kwa sababu kupokea neno ustaafu unapokea kinga ya mwili wako kushuka. Unajikuta unajiacha. Wewe nisema umebadilisha namna ya utendaji wako wa kazi, umetoka kwa mwajiri A unakwenda kwenye kujiajiri, na hii ambayo hajafikia kustaafu ni jambo la msingi sana kuanza kujitegemea. Ajiriwa ni sawa, Lakini jua kwamba una uwezo wa kujitegemea, kwa sababu watu wengi ambao ni wazee sasa hivi magonjwa mengi yameanza pale baada ya kustaafu, kwa sababu yeye alikuwa ofisini, analetewa zile juisi zetu za maboksi, analetewa
Buffet.
buffet, analetewa nuts.